Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Ilikuwa sisi tunakula chakula bora, hatukwenda hospitali. Sisi tulikuwa tunatumia vigezo vya jadi, mtama, uwele, usanje. Hatuli vitu vya mafuta, hatukuwa hatuli vitu vya mafuta.
Tulikuwa na kampeni ya wiki moja ya kukusanya takataka shuleni. Tumeweza kukusanya takataka tani 4.3.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru Wizara ya Afya kwa kutuletea balozi wa hedhi salama, choo salama, atutumie nishati mbadala.
Kwenye Mtu ni Afya Tu, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kama vile YouTube. Utaandika tu pale Mtu ni Afya Tu. Ndugu zangu, tunafanya kampeni hii kwenye mikoa yote ya Tanzania, lakini kampeni hii ni kampeni ambayo imeanza kwa mikoa minane, lakini mikoa hii minane, mikoa ambayo inashindanishwa. Tunashindanisha kwenye mikoa, tunashindanisha kwenye wilaya, tunashindanisha kwenye kata. Kama ambavyo mnafahamu, mashindano haya yanafanyika kila mwaka na mshindi anapata zawadi nono yakiwemo magari, magari ya taka, ambulance kwa maana magari ya kubebea wagonjwa, lakini wanapata magari kama haya mnayoyaona hapa kwa ajili ya kufanyia uratibu mbalimbali. Sasa mashindano haya tumeanza kule mkoani Rukwa, tukaenda mkoani Njombe, tukaenda mkoa wa Iringa, sasa tuko mkoa wa Pwani. Lakini katika mashindano haya watu wakasema, wakati unashindanisha wilaya, sisi kama mkoa wa Pwani, kwa maana ya kwamba watu wake ni wastaarabu, watu wake ni waelewa, tunaomba kwenye mashindano ya wilaya sisi tuingize wilaya hii ya Mafia kama mwakilishi wa mkoa. Wanaamini mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia inaweza ikawapa ushindi, na ndio maana tumevuka maji, tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwauliza kama kweli sisi wenyewe tuko tayari. Kwanza kwa kitendo cha kuteuliwa na kuchaguliwa kuingia kwenye mashindano haya, naomba tujipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu wa Mafia, mmeaminiwa na mkoa, na mashindano haya yanakwenda kufanyika kwenye maeneo 9. Hizi ni afua 9 ambazo tunakwenda kushindanishwa na wilaya zingine. Kwa hiyo itakapofika mwakani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira inayosimamiwa na Daktari Philip Isdor Mpango itatangaza matokeo ya wilaya na kata iliyofanya vizuri Tanzania nzima. Lakini mkumbuke kabisa kwamba mpaka tunavyozungumza, mkoa unaoongoza kwa usafi Tanzania nzima ni mkoa wa Iringa. Mkoa wa pili ni mkoa wa Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, kijiji bora Tanzania nzima kinapatikana mkoa wa Njombe. Lakini unapozungumzia swala la lishe, watu ambao wanaweza kula vizuri kwa mpangilio, maeneo ambayo watu wake hauwezi kukuta mtoto au mtu mzima ana utapia mlo kwa maana ya lishe, ni mkoa wa Pwani na wilaya hii ya Mafia ndiyo wanaongoza. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kitendo cha kuonekana Mafia watu wake wana akili, kwamba unapozungumzia lishe bora maanake unazungumzia watu ambao wana akili. Kwa hiyo wanaamini kabisa wilaya yao inaweza kwenda kuwapa matokeo katika mashindano yatakayofanyika mwakani. Ndugu zangu, maeneo yako 9 na kata zinazoshindanishwa au zilizochaguliwa kwenye wilaya Mafia ni kata 3. Kwa hiyo Nitawaomba watendaji wa kata waje hapa, tuna dokumenti yetu, mkataba wetu wa makubaliano. Hii ni kati ya Wizara ya Afya kwa maana ya serikali na wilaya ya Mafia kwa maana ya mkoa wa Pwani na kata zilizochaguliwa kushindana. Naomba watendaji waje hapa katikati haraka tafadhali. Na najua kabisa kakaangu Anyitike Mwakitalima utakuwa unaangalia mpaka sasa Yanga wanaongoza michezo miwili kati ya minne. Lakini amini usiamini, lolote linawezekana kwa sababu matokeo ni dakika 90. Kati ya michezo minne Yanga anaongoza miwili, bado miwili. Kwa hiyo naomba watendaji wa kata haraka haraka tusimame hapa. Naomba piga hiyo t-shirt. Naomba ule mkataba wa makubaliano uletwe. Naomba meza iletwe hapa katikati. Ndugu zangu wa Mafia, mashindano haya sio lazima. Unaweza ukajiondoa kwenye mashindano. Ukiona kwamba wewe huwezi kushindana, hauwezi kuwakilisha mkoa wako, hauwezi kuwakilisha wilaya yako, unaweza ukajiondoa. Sasa mimi swali hili nimeombwa niwaulize na waratibu wa kampeni mara tatu. Na wauliza mwanzoni, na wauliza katikati, na wauliza na mwisho. Sisi wenyewe kama wanamafia, swala la usafi tunalichukuliaje? Ni muhimu au sio muhimu? Tuko tayari kushindana au hatuko tayari? Makameraman, Mafia wenyewe kwa sauti zao wanasema wako tayari. Naomba tunyoshe mikono kama tuko tayari, ili wasije wakasema tumewalazimisha. Ukiwa mshindi wa mwisho utatangazwa kama mshindi wa mwisho. Tunatangaza wa kwanza mpaka watano mwisho, tunatangaza wa kwanza mpaka watatu wa kwanza. Makameraman waangalia wapi? Akae kaa huko, angalia huko.
Balozi Mrisho Mpoto. Ndugu zangu wa Mafia, fanya kweli, usibaki nyuma, mtu ni fanya kweli,
Afya. Usibaki nyuma.
mtu ni afya. Ndugu zangu wana Mafia, mimi naitwa David Filipo Vuo, ndiye afisa afya wa mkoa huu wa Pwani. Naitwa David Filipo Vuo, ni afisa afya wa mkoa huu wa Pwani. Tunamshukuru Balozi Mrisho Mpoto na timu nzima ya Mtu ni Afya, kampeni ya Mtu ni Afya. Kuja Mafia kumekuja leta hamasa sana katika kuchochea mabadiliko ya tabia kama balozi wetu alivyosema. Kwa hiyo niwaombe wana Mafia, tumeingia kwenye mashindano, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba maeneo yote yale ambayo yamezungumzwa tunakwenda kuyafanyia kazi. Tuhakikishe kwamba Mafia yetu inatuingiza katika ushindi wa mkoa mzima wa Pwani. Naomba niwashukuru sana na niwaombe sana tujitahidi kuyafanyia kazi yote ambayo yamekwenda kuzungumzwa hapa. Asanteni sana, nawashukuru.
Mtendaji, tumewauliza wanamafia, wamesema wako tayari. Wewe mwenyewe uko tayari?
Nipo tayari.
Tunakwenda kushindanisha vyoo. Kipengele cha kwanza ni kwamba kila kaya iende kuwa na choo bora na kukitumia. Choo chenye sifa, kuta nne, mlango unaofunga, paa juu, lolote la nyasi, la tembe, la udongo, ili mradi kiwe kimefunikwa juu. Sakafu inayosafishika, kifaa cha kunawia mikono nje ya mlango, kwamba hawa majaji watakapopita kwenye vyoo vyetu, kwenye nyumba zetu, wasije wakakuta tambara au gunia kama mlango. Choo hiki kwenye kata yako inawezekana, haiwezekani?
Kwa hapa mjini inawezekana.
Kwenye kata yako inawezekana au haiwezekani? Majibu ni mawili, inawezekana ama haiwezekani. Hatuna mjini na vijijini. Kwenye eneo lako la kata, choo hiki kinawezekana, hakiwezekani?
Hakiwezekani.
Kwa hiyo unajiondoa kwenye mashindano. Mtendaji, chukua maiki. Choo kama hiki tulichokizungumza kwenye kata yako, tukikupa muda ukienda kuhamasisha, Kwa tarehe ambayo mtakubaliana na wanamafia. Kinawezekana ama hakiwezekani?
Kinawezekana.
Kinawezekana. Mtendaji, chukua maiki. Tukikupa muda utakaokubaliana na wanamafia kwenda kuhamasisha kwa muda mtakaotaka, kinawezekana ama hakiwezekani?
Inawezekana.
Kinawezekana. Kipengele kimoja kati ya hivyo 9, ukisema kiwezekani, tunawasha magari tunaondoka, maanake mmeondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo tuliwapeni mapema na mlitumiwa na wizara. Kwa hiyo maanake mmevipitia, mnavijua. Hapa tunathibitisha kwamba wananchi wenyewe wanasikia vipengele tunavyokwenda kushindania. Kipengele cha pili, kila taasisi, kila kaya, kila ofisi, kila soko, kila stendi, kila mkusanyiko lazima kuwe na kifaa cha kunawia mikono, kiwe na maji na kiwe kinatumika. Utamaduni wa kunawa mikono lazima uwepo kwa kasi kubwa kupunguza magonjwa ya milipuko katika eneo lako, katika kituo chako cha kazi. Kinawezekana ama hakiwezekani?
Inawezekana.
Kinawezekana. Tunataka mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Tunataka twende kuhamasisha kwamba kwenye masoko yote, kwenye maeneo yote, watu wafanye usafi mita 5 kwenda mbele, mita 5 kurudi nyuma, ili mtaa mzima uwe na usafi. Yaani kwa maana watu wakipita kwenye makazi hatuoni mtu ambaye amesafisha kwenye kieneo chake tu, kwenye kibaraza chake tu, kwenye kanyumba kake tu. Tunataka tuone watu wamesafisha maeneo mtaa wao. Kwa maana tukipita kwenye mitaa, tukipita kwenye mastendi, tukipita kwenye maeneo yetu ya biashara, tunakuta masafi. Mtendaji, chukua maiki. Inawezekana au haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Tunakwenda kushindanisha stendi zote Tanzania. Tunakwenda kushindanisha masoko yote Tanzania. Tusiende tukakuta uchafu. Masoko masafi yana vifaa vya kutupia taka, kwenye kaya kuna mashimo ya taka, watu wanahifadhi taka kwenye maeneo maalum. Hatuwezi kukuta mauchafu yamezagaa. Inawezekana? Haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Kipengele kingine, tunataka watu wawe na utamaduni wa kufanya mazoezi. Tumeona kwamba kuna mazoezi ya mwisho wa mwezi, wa mwisho wa siku wanaamua kufanya watumishi peke yao. Wananchi utamaduni wa kuwa na jogging, kwamba majaji wakipita weekends, mwisho wa mwezi, wanaona watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza magonjwa yale yasiyoambukiza kama pressure, kama sukari na magonjwa mengine. Uhamasishaji wa jogging clubs, uhamasishaji wa watu kufanya mazoezi wenyewe binafsi, hata nusu saa, sio lazima iwe lisali moja, sio lazima ukimbie, hata ukitembea, tuone watu wanafanya mazoezi. Inawezekana? Iwezekana.
Inawezekana.
Tunataka tuone kwamba ugonjwa wa kipindupindu hauingii Mafia. Ukikamatwa na mgonjwa mmoja tu wa kipindupindu, hata kama ulifanya vizuri sehemu zingine zote, unaondolewa kwenye mashindano. Kwa maana ya watu wahakikishe wanakunywa maji ambayo ni salama, aidha wanachemsha au wanatumia dawa. Mtu asinywe maji ambayo sio salama akaumwa tumbo la kuhara akapata kipindupindu. Hata kama kesho ndio yanatangazwa matokeo, ukipata mgonjwa kipindupindu leo unaondolewa kwenye mashindano. Inawezekana? Iwezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Swala la hedhi salama, mashuleni tumekuwa tukijadili kuhusiana na hedhi salama, kwa sababu hedhi siyo laana. Hedhi ni mabadiliko ya mwili kama mabadiliko mengine, kama kupiga chafya. Tunataka mjadala huo, mtoto wa kike apate awareness, kwa maana ya uelewa, aweze kuzungumza na wazazi wake anapohitaji, anakwenda dukani, anapata mahitaji, hakuna unyanyapaa, hakuna sijui ukienda kule samaki wanakuwa hamna, sijui visima vitakauka, sijui utafirisika. Mjadala wa hedhi baada ya kutoka shuleni kuhamia kwenye ngazi ya kaya unawezekana au uwezekani?
Inawezekana.
Nishati. Rais wetu ni champion wa nishati safi. Ukataji wa miti ovyo. Tunataka watu waache kutumia nishati isiyokuwa safi na watumie nishati safi.
Watu waache kutumia mkaa waweze kutumia gesi. Kama hawana uwezo wa gesi watumie majiko banifu na mkaa mbadala. Uhamasishaji kuhusu matumizi ya nishati safi. Inawezekana? Haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Lishe tunajua Pwani mnafanya vizuri, mko chini ya 20%. Isionekane kuna udumavu, isionekane kuna tatizo la lishe. Uelewa na elimu ya lishe, mko tayari kwenda kuihamasisha?
Tupo tayari.
Naomba tuwapigie makofi sana mengi sana ndugu zangu. Tarehe ngapi majaji wapite kuanza kukagua? Tarehe ngapi? Unasaini tarehe ngapi? Lakini pia ndugu zangu wana Mafia, sisi wenyewe baada ya kusikia haya maeneo 9 tumejipangaje? Tunaona inawezekana. Kampeni yetu inaitwa Fanya Kweli Usibaki Nyuma. Nitapenda nipate watu watatu ambao wanasema, mjomba, sisi kama Mafia tunakwenda kufanya kweli. Sisi kama Mafia hatutabaki nyuma, kwa sababu tumejipanga na tumeona hivyo vigezo 9 na tunakwenda kupambana navyo na tunakwenda kushinda.